Bana, 90 dakika zimetamatika na mambo ni mazuri kwelikweli kwa wananchi. Ushindi mlio ambao umefanya watinge hatua inayofuata, na hii imeonyesha wazi kweli kweli kwamba machozi ya Yanga bwana baada ya Simba kufungwa na Azam ilikuwa yana maana kubwa, walikuwa wanamaanisha kwa sababu walikuwa wanajua wao lazima wafuzu hatua inayofuata. Sasa kwa nini mnyama amekimbia hapa? Unapata kuona kwamba hawa jamaa hawa kumbe hawachekeshi, walikuwa serious kumsubiri mnyama ili waende wakakutane huko kama kuumbuana, koseana adabu, wakakoseana adabu. Nafikiri nawe umezishuhudia dakika 90 nzito kweli kweli, kati ya Singida Black Star dhidi ya Young Africans. Jina langu naitwa Cisco, niko na hapa Steven mwana wa Mapunda, lakini nguvu kubwa tunaipata na Helabet. Helabet ni kampuni bora kweli kweli ya kubashiri ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 ili upate bonus kutoka Helabet bwana. Wakati unajisajili kuwa mwanafamilia wa Helabet, kwenye promo code yako inatakiwa uandike neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukifanya hivyo utakuwa umetengeneza kipato chako mwenyewe cha shilingi 300,000, alafu na enjoy kweli kweli. Na haitoshi, ukiwa mwanafamilia wa Helabet utapata mikeka bure kutokea Jamvika na Salamba. Kama haitoshi pia Helabet wanakuambia bwana, odds zetu, mkeka wako, ushindi wa kwako. Steven Mapunda, uko vizuri?
Ah, bwana mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Mungu ni mwema sana, ananipigania.
Ndio. Okay.
Nimeangalia soka safi, nimeangalia matokeo safi, nimeangalia nusu fainali bora kabisa, nimeangalia mkubwa kaamua kwenda kumfata mkubwa wa pili.
Ndio. Yes. Wakubwa wamefuatana.
Kabisa.
Kwa hiyo Azam na Yanga ndio wakubwa kwa sasa.
Kwa sasa kwa hizi mechi 7 za mwisho wakubwa, ukizungumzia wakubwa kwa maana ya kwamba nimekugonga ndio, umekubali ndio, mara ngapi? Mara mbili tu, mimi mara 6, kwa wewe mdogo we, kwa hiyo yani ukizungumzia kauli hizo unajua kabisa kwamba hapo unamzungumzia Azam, unamzungumzia na Young Africa, kwa sababu Azam kampiga mara 2 mfululizo Simba.
Simba kampiga mara 6 mfululizo Simba.
Yanga kampiga mara 6 mfululizo
Kwa hiyo hao wote wanamuonea Simba.
kabisa kabisa.
Yanga na Azam kibonde wao Simba.
Simba of course.
Yanga na Azam wanashirikiana kumfunga Simba.
Simba,
Yanga alitamani akutane na nani? Simba.
Simba,
Azam anafurahia akimfunga Simba.
Simba,
Kwa nini kila mtu anaona kama vile anamuweza nani? Simba.
Simba. Kwa hapo ndo unarejea katika kauli ya semaji la Kafu kwamba katika milolongo yote kuna mmoja huwa ana tabia ya kutoa utamu. Kwa utamu ambao ulikuwa umetoka kule Kafu wakaona hautoshi, wamekuja kugawa utamu na nyumbani.
Bana, Yanga niliwasikia wakati Simba anafungwa na Azam, Mapunda wanachokisema, wanasema kwamba mwaka huu umeanza, Simba alitamani kufungwa na Yanga kwa mara ya kwanza toka mwaka uanze, lakini Azam amewawahi, ndicho kilichofanya waangushe kilio. Kwa nini Azam umetuwahi? Yaani unaambiwa vibaba vinalia kweli kweli kwa sababu tu ya kumfunga mwenzao, eti oh, Azam umetuwahi, kwa nini Azam unatufanyia hivyo?
Yaani unajua paka kuna kipindi nikawa natazama kabisa na waona baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Yanga wanasema kwamba tutawafuata huko huko, na sisi tunajivunja tunawafuata huko huko.
Yeah. Yeah.
Yaani kumbe ilikuwa sababu ni hiyo kwamba ni mwanzoni mwa mwaka.
Hatari. Mambo hatari. Inakuwaje wewe?
Wanasema mchuzi wa mbwa unanyweka ukiwa wa moto kabisa.
Ukiwa wa moto. Bana, Steven Mapunda, tutazame sasa namna ambavyo tumezishuhudia na namna ambavyo tumezitazama.
Ndio.
Kumbukwe pia na sisi tulitangaza mchezo huu kupitia radio.
Ndio.
Tulikuwa vizuri kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Nataka sasa utuambie zilikuwa dakika 90 za namna gani, mwalimu amefanikiwa wapi wa klabu ya Yanga kuokota hizi alama tatu muhimu ambazo zinaipa Yanga heshima na kiburi cha kuendelea kujiona kwamba ana timu bora na timu pana.
Of course, tunakwenda kumsifu kocha mkuu Goncalves wa Young African, namna ambavyo ameweza kuyaendea mashindano haya.
Yes. Yeah.
Tunaona alivyokuwa ameanza, wakina Othman walionekana kuwa mabeki ambao wanaweza akatembea nawe. Ukiangalia mechi ya kwanza kabisa anazima Frank Assinki pamoja na Azizi Andambwile. Baadaye mechi ya pili tunamwona Assinki anasimama pamoja na Othman.
Taratibu akaanza kuingiza watu katika mfumo. Ameplay Israel Patrick Mwenda, ameplay Kibwana Shomari, ameplay Yao Attohoula Kouassi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu kocha kuna kitu fulani ambacho anataka kukitumia kwenye mashindano haya kwa ajili ya kuweza kutengeneza spirit ya mashindano mengine makubwa zaidi. Tutatambua kwamba hapa katikati kulikuwa na likizo fupi kupisha mashindano ya AFCON, kulikuwa mechi zilikuwa zimesimama. Kwa hiyo alipopata nafasi ya kwenda kucheza Mapinduzi Cup, tukaona sasa silaha zote anaanza kuzipa nafasi na kuanza kucheza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini Pacome Pierre Zouzoua anachezeshwa kwenye mashindano wakati kuna mashindano makubwa na nini, inawezekana akapata injury, lakini kumbe kikubwa zaidi kilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza ili kuweza kumtengenezea match fitness. Na kitu ambacho ameweza kufanikiwa zaidi. Na pia namna ambavyo kikosi chake alivyoweza kukisuka na namna alivyoweza kuapproach mchezo wa leo inaonyesha kabisa kwamba Yanga imejitanabaisha kwamba ina kikosi kipana, ina benchi la ufundi lenye ubora wa hali ya juu, lakini pia ina malengo ya kila kikombe ambacho kinakuwa mbele yake wao waweze kukifanyia ushindani mpaka hatua ya mwisho. Mimi nina uhakika kwa mchezo ambao wameucheza siku ya leo dhidi ya Singida Black Star, na kama Azam wataingia kwa approach ambao walikuwa wameingia walivyocheza na Simba katika mchezo uliomalizika, umeelewa vizuri mapema kabisa, inaonekana kabisa kwamba Yanga anawezekana akaenda kuwa tena winner wa mashindano haya na kuweza kulichukua kombe hili. Hebu angalia namna ambavyo wanaweza kuyabuild mashambulizi yao. Tunaona Djigui Diarra hayupo, lakini wale ambao wanakuja kuchukua nafasi baada ya Diarra kukosekana, namna anavyocheza unasema kabisa no Diarra, No problem.
No problem.
Hebu angalia haya, unakuja kusema kwamba labda Prince Dube, tunaweza tukasema kwamba huyu inawezekana kwamba uwepo wake unaweza kuleta makali zaidi, lakini tunaona kina Emmanuel Mwanengo leo wanapokuwa wanacheza kuna makosa mengi sana wanafanya kina Celestine Ecua, lakini unakuja kuona kabisa kwamba mbali ya makosa ambayo wanayafanya, lakini kuna matokeo ambayo wanakwenda kuyapata mwisho wa siku kwamba tumeupata ushindi muhimu na sisi tumeweza kusonga mbele na kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitetea kombe hadi katika dakika ya mwisho ya mashindano haya.
Steven Mapunda, man of the match kwako naona kwenye huu mchezo kati ya Yanga na Singida Black Stars, baada ya kuzitazama dakika zote 90 nzuri kweli kweli za kuvutia ambazo Yanga amezitumia vyema kusonga kwenye hatua inayofuata.
Kiukweli mimi nimevutiwa zaidi na eneo la katikati ambalo Yanga walikuwa wamezima pale. Wale waliocheza pale katikati wamenivutia zaidi, namna walivyokuwa wanaweka composure, namna ambavyo walikuwa wanaweza kureceive mali, namna ambavyo walikuwa wanaweza kutengeneza link kuanzia chini kwenda juu, namna ambavyo walikuwa wanaweza kuzuia ile pressure wakati wanashambuliwa. Muda mrefu sana Yanga walikuwa wanaimba wimbo kwamba eneo la katikati kuna shida, eneo la katikati kuna shida, lakini kwa sasa unaanza kuona. Na ndio maana nikasema kwamba ili eneo la katikati, huyu ambao amempata, inawezekana huyu asiwe daktari, lakini huyu inawezekana akawa ni engineer ambaye yeye kazi yake ni kusuka mitambo na kuweza kuangalia mtambo huu bwana, hii itakuwa ni bomu, mtambo huu itakuwa mashine ya kusaga, mtambo huu itakuwa ni mashine ya kukoboa. Mimi naamini kabisa kwamba kwa Muhammad Damaro Kamara pale kumekuwa ni mwisho wa matatizo.
Kamara
Yaani huyu anastahili kabisa kuwa na cheo cha uinjinia na akamsaidia kabisa Hersi Said katika majukumu yake ya kitaaluma, akakabidhiwa Mohamed Damaro Kamara, mambo yakawa mazuri kabisa. Hebu angalia namna ambavyo dakika alizozicheza, lakini angalia utulivu mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Anacheza dhidi ya waajiliwa wake, lakini namna ambavyo ameweza kucompose, namna ambavyo ameweza kureceive, namna ambavyo ameweza kurelease, unaona kabisa kuna utulivu wa hali ya juu, na block zake ambazo anazifanya ni block za maana kweli kweli. Kwa kwangu mimi ukiniambia man of the match, ingawaje kwamba kuna mwingine ambao anaweza akaona kwa jicho lake, lakini eneo la katikati limenifurahisha zaidi bwana Sisco.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli.
Kabisa, kabisa.
Na unaona Young Africans akilibeba hili ama atakuwa kisiki kizito dhidi ya Azam FC. Maana Azam naye analitaka, Yanga ndo huyu amepenya naye analitaka.
Nikitazama naipa nafasi ya kwanza Young Africa. Ingawaje kimakaratasi Azam ana historia kubwa kwenye mashindano haya kuliko Young African kwa sababu yeye ndio bingwa mtawaliwa. Lakini ukubwa aliokuwa nao Yanga na namna kikosi kilivyo, maingizo mapya, Wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi kutokana na majeraha sasa hivi wanaanza kuwa introduced na kurudi kwenye kiwanja cha mechi. Yanga anaipa nafasi ya kwanza, alafu Azam anakwenda kwa nafasi ya pili.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tulizishuhudia dakika 90 kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Mwisho wa siku Young Africans akaibuka na ushindi mzuri kweli kweli wa mama mkanya mwanao sihitaji mazoea. Singida kutoka uwanjani hoi ama Yanga baada ya kuchukua wachezaji wao meenda kuharibu kabisa rhythm ya timu yao. Hilo nalo pia ni swali la kujiuliza kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera Uncle Vuma Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri. Tosha kusema waila nika masalam.